Tunakutukuza. Wewe ni Mungu mwaminifu. Tunakuinulia mikono yetu Bwana. Wewe uliye tumaini la mataifa, unabaki kuwa Mungu Bwana. Hata wakati maovu yetu yamekuwa mengi Bwana, unayafunika na kutuonyesha wema wako. Tunakutukuza Bwana. Ndio maana tunasema tuko mbele zako, Mungu wa rehema, tunakuabudu. Utukuzwe Bwana.
Asante Yesu.
Yesu, Mungu wa rehema. Yesu, wewe tu. Mungu wa rehema, peke yako Yesu. Tuko mbele zako, Muumba wa vyote, Mungu wa rehema, twakuabudu. Tuko mbele zako, Muumba wa vyote, Mungu wa rehema, twakuabudu. Ewe Yesu,
Tuko mbele zako, Muumba wa vyote, Mungu wa rehema, twakuabudu.
Tuko mbele zako, Mungu mwenye nguvu, wewe usiyeshindwa, twakuabudu. Tuko mbele zako, Msamaha, huruma na upendo. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Umejaa msamaha, huruma na upendo. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Tumwite Bwana, yeah, Bwana wetu.
Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Haleluya, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Mwite Bwana
Bwana,
Yesu, wewe tu, wewe tu, wewe tu Bwana.
wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Ni kwa wema wako hatuangamii. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Kwa wema wako Yesu hatuangamii kamwe. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Tumwite Bwana,
Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema,
Bwana, wewe, wewe ni mwema.
wewe ni mwema.
Mwite Bwana Yesu, Yesu, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema Yesu, wewe ni mwema.
Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Oh Yesu, wewe ni
We declare your good, Almighty God.
Yes, Makale, Kapala,
Tunasema wewe ni mwema Bwana,
Zebalaga,
hauna kifani Jehova.
My,
Wewe ni mwema asubuhi ya leo.
you are good.
Asante mfalme wa amani.
We worship you, our
Zebega,
We declare you are good, O God.
Rama, Shalibara,
Wewe ni mwema Bwana,
Mashele,
wewe ni mwema, unatenda mema, unatenda mema Bwana.
Ramaida, Reba, Jesus, Selebo,
Ni asante mfalme. You are so good, God.
Selaba.
Ni katika jina la Yesu Kristo tunakiri na kuamini. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Siku njema Bwana ameifanya, tunaenda kumsifu maana yeye ni Bwana na ametenda mema. Hallelujah.
Amen.
Ukiwa pale nyumbani unatutazama katika mitandao yetu ya Facebook na YouTube, Bwana akubariki pamoja nasi tunapoenda kumsifu. Jisikie pia wewe nawe unaenda kumsifu, maana yeye ni Mungu na hazuiwi na chochote. Hallelujah. Tunaenda kusema tunampenda. Tunaenda kusema tunampenda na hatutambadilisha na chochote kile. Hallelujah.
Amen.
Wapi vigelegele kwa Yesu?
Hallelujah.
Makofi ya juu kwa Yesu. Cheza. Cheza kwa Yesu. Haya, cheza. Yeah. Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu. Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako. Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu. Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako. Baba, Baba,
Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu.
kwani mimi
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Baba, Baba,
Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu.
kwani mimi
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Baba, Baba,
Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu.
kwani mimi
Mimi sitaona haya kusema Baba.
Huduma yangu Baba naomba.
Nisaidie, nisaidie Baba.
Yeah. Wapi vigelegele? Haya, cheza kwa Yesu. Cheza, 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 cheza. Vigelegele. Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu. Baba, Baba,
Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu.
kwani mimi
Sitaona haya kusema wewe wangu, naamini
kwa maisha yangu Baba naomba.
nisaidie, nisaidie Baba.
Nisaidie Baba.
Nisaidie, nisaidie Baba.
Hey, cheza. Hey. Moyo wangu sifu Bwana, sifu Bwana. Moyo wangu ye
Moyo wangu sifu Bwana, sifu Bwana
sifu Bwana, ye siku zote.
siku zote. Haleluya, haleluya.
Imba, imba, anaweza, anaweza, ye tumshangilie.
Imba, imba, anaweza, anaweza. Shangilia kwa shangwe kubwa.
Haleluya, ye moyo wangu
Haleluya. Moyo wangu sifu Bwana, sifu Bwana
siku zote.
siku zote. Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya, imba,
Imba, imba, anaweza, anaweza.
anaweza, anaweza, mshangilie kwa shangwe kubwa.
Shangilia kwa shangwe kubwa.
Haleluya, ndiye Bwana
Haleluya. Bwana wa mabwana,
wa mabwana, ndiye Bwana
Bwana wa mabwana.
wa mabwana. Shangilia, shangilia, ametenda mema Yesu Bwana, mfalme wa ajabu, ameshinda kifo na mauti, atawale milele. Amina. Shangilia Bwana, shangilia, ametenda mema Yesu Bwana, mfalme wa ajabu, ameshinda kifo na mauti, atawale milele. Amina. Shangilia, shangilia Bwana, shangilia, ametenda mema Yesu Bwana, mfalme wa ajabu, ameshinda kifo na mauti, atawale milele. Amina. Vigelegele. Haleluya,
Glory to Jesus.
haleluya.
Zepakaba.
Wewe ni Bwana, tunakushangilia asubuhi ya leo.
Zelaba.
Tunaimba sifa zako Bwana.
Jesus.
You are a faithful God.
Hallelujah.
Hey, God.
Sabalaga.
Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu. Tunakiri uaminifu wako.
Zapolegade.
Tumeuonja, tumeujua. Ndiposa asubuhi ya leo Bwana tunasema kila siku, kila saa, wewe ni mwaminifu.
Zama.
Oh, yeah. Jesus, you're faithful. You're faithful to your promises, God.
My God.
Hallelujah. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana.
Siku,
Kila siku, kila saa, mwaminifu
hey, Bwana, kila siku,
kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana.
kila saa Bwana, wewe ni mwaminifu. Ukiahidi unafanya, ukisema unatenda. Oh, mwaminifu Bwana. Hata sasa we ni mwaminifu, hata jioni we ni mwaminifu, mwaminifu Bwana, kila siku,
Kila siku, kila saa,
yeah. Mwaminifu Bwana, kila siku
kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana.
wewe ni mwaminifu Bwana. Oh. Uaminifu wako wakaa milele, ninakuabudu wewe ni Mungu mwaminifu.
Uaminifu wako wakaa milele, ninakuabudu wewe ni
Oh, nakuabudu uaminifu wako unakaa milele, nakuabudu Bwana,
uaminifu wako wakaa milele, ninakuabudu wewe ni
wewe uaminifu wako, yeah.
uaminifu wako wakaa milele, ninakuabudu wewe ni
Ah. Mwadhimishe Bwana kwa uaminifu wake. Hakuna mwingine mwaminifu kama yeye. Yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu. Asubuhi hii Bwana ni mwaminifu. Katika ibada hii yeye ni mwaminifu. Akisema atatenda, anatenda. Mupende Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Jiachilie kwa uwepo wake. Chukua nafasi hii, mwabudu kwa ukuu wake. Yeye ni mwaminifu, hakuna kama yeye. Hana kifani, hana kifani. Yeah. Worship him, worship him. You are faithful, Jesus. You are faithful, God. Ukisema unatenda, ukiahidi unafanya Bwana. Oh. Asante Bwana.
Asante Bwana Yesu. Baba, tunakuinua tukisema uaminifu wako wakaa milele, hamna aliye kama wewe Jehova. Asante Mungu wa majeshi. Tunakushukuru Mfalme kwa sababu ya Jumapili hii ya leo ambayo umetupatia tena katika mwaka huu wa 2021. Baba wa mbinguni, hata katika online service hii ambayo tena tumerudi katika hali hii, tunajua Mungu uko pamoja nasi na mambo yote yanatendeka kwa wema wa wale wanaompenda Mungu, wale walioitwa kwa kusudi la Bwana. Mungu, tuamini ya kwamba hata hii tena itatendeka kwa wema wetu, maana tumeitwa kwa kusudi lako Mfalme, na kusudi lako ndani yetu halitazuiliwa na chochote. Mungu, utaenda kutimiza makusudi yako hata kwa maisha yetu na kwa huduma hii, kusudi lako Mungu litatimia. Asante Mungu, tunaita uwepo wako uweze kutembea hata kwa ajili ya kila mmoja Mungu aliye mahali hapa na yule ambaye anatusikiliza na anatutazama akiwa nyumbani ama popote pale alipo katika njia ya mtandao. Bwana, mguse, mbariki, Muinue katika hali ambayo yuko ndani yake. Baba, tunajua kuna wengine pia wanaomboleza, kuna wengine ambapo wanalia, kuna wengine wako mahospitalini wakiwa kwenye oxygen, wengine wako hali mahututi. Mungu, nakuomba mkono wako wenye nguvu na uweza uweze kuwafikia na kuwagusa na kuwaponya katika jina la Yesu. Maana neno lako linasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo sisi tulipona. Hivyo natangaza uponyaji wako kwa kila mmoja anayeumwa na faraja za Roho Mtakatifu kwa kila mwenye huzuni, katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na sote tunasema amen, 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 amen. Asanteni sana praise and worship yetu. Asanteni. Tunaweza kukaa katika uwepo wa Mungu. Tunaweza kukaa katika uwepo wa Mungu. Ninachukua fursa hii kuweza kukaribisha mtazamaji wangu unayenitazama, na kwa sababu ya wale ambao wako kwa online service hii, nawakaribisha kwa ibada yetu ya Jumapili hii ya tarehe 28 mwezi wa 3. Nawakaribisha kwa jina la Yesu. Katika kila hali tunasema Mungu anabaki akiwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaendelea kumwamini Mungu na kumuomba Mungu ili aendelee kuonekana katika mwaka huu tena, na tunaamini ya kwamba kanisa la PEFA Kimana, this is our year of anointing for breakthrough, na kwa kila mmoja ambaye ananitazama, na hii ni kumaanisha hata kwa hili janga na lockdown hii na hali hii ya corona, tutapenya tena kwa jina la Yesu. We are going to have a breakthrough, for the anointing is upon us to give us a mighty breakthrough in Jesus' name. Jina la Bwana lisifiwe. Ni ajabu kwa sababu Jumapili tena ya mwisho ya mwaka huu tumerudi tena katika hali ambayo tulikuwa katika Jumapili ya mwisho ya mwezi wa 3 pia ya mwaka jana. Kwa hivyo tunajikuta ya kwamba pia tumerudia hiyo hali, lakini tunajua tutatoka kwa haraka kwa jina la Yesu. Tunaomba Mungu tusikae miezi 4 kama ilivyokuwa mwaka jana. Tunaomba Mungu hii hali iondoke kwa haraka katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, tuko pia katika kipindi ambapo tunaelekea wiki ya Pasaka. The Passover is here with us. Jina la Bwana lisifiwe. Na Pasaka iko pamoja nasi na ni baraka sana kwa sababu tuko kwenye lockdown tukiwa katika hali ya Pasaka na tunampa Mungu utukufu kwa kila jambo. Mungu yuko pamoja nasi, tujipe moyo, tutashinda. Kama Yesu alivyoshinda, nasi pia tutashinda kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Na kichwa cha ujumbe wangu ni ya kwamba kwa nguvu za msalaba tutashinda tena. By the power of the cross we shall be victorious again. Hallelujah. Kwa nguvu za msalaba tutashinda tena. Tulishinda, tunashinda na tutashinda tena. Amen. Nazungumza na kila mmoja ambaye ananisikiliza ya kwamba kuna nguvu inayoitwa nguvu ya msalaba. Na wakati huu ni wakati ambapo tunakumbuka Pasaka, na tukikumbuka Pasaka, hakuna Pasaka pasipo msalaba. Hakuna Pasaka pasipo kumwagika kwa damu. Tunakumbuka damu iliyomwagika, damu ya dhamana ya mwana pekee wa Mungu, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tunaikumbuka katika kipindi hiki, na tunapoikumbuka damu ya mwana kondoo wa Mungu, tunakumbuka kwamba tutashinda kwa jina la Yesu. Ninataka tugeukie Biblia zetu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Tuna dakika chache za online service yetu hii, na sisi kama kanisa la PEFA tumesuspend ibada zetu kufuatia agizo la rais wetu katika kaunti hii ya Kajiado. All Worship services have been suspended indefinitely. Tunaamini ya kwamba hata hivyo kanisa bado linaendelea. Kuwe kuna tuko kwenye kuta hizi za jengo ama tuwe hatuko, bado tutaendelea kumwabudu Mungu, maana Yesu alitoa ufunuo wa maana sana ya kwamba Mungu haabudiwi katika jengo. Akasema ya kwamba wamwabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hii ni kumaanisha ya kwamba hata kama hatukusanyiki hapa kwa hii jengo, bado tutamwabudu Bwana popote pale katika roho na kweli. Na hivyo tutaendelea kumuona Mungu na hii hali tutaishinda tena kwa jina la Yesu. Wakorintho wa kwanza, nitasoma mistari kadhaa. 1 Corinthians chapter 1 verse 18. I will read and read up to verse 31. I'm gonna read in Jesus' name. Hata tunapoendelea kukumbuka kukufa kwa Yesu Kristo Bwana wetu msalabani. Neno la Bwana linasema hivi: kwa maana ujumbe wa msalaba kwa wale wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa maana imeandikwa, nitaharibu hekima ya wenye hekima na kubatilisha akili ya wenye akili. Yuko wapi mwenye hekima? Yuko wapi msomi? Yuko wapi mwanafalsafa wa nyakati hizi? Je, Mungu hakufanya hekima ya ulimwengu huu kuwa upumbavu? Kwa kuwa katika hekima ya Mungu ulimwengu kwa hekima yake haukumjua yeye. Ilimpendeza Mungu kwa kuwaokoa wale walioamini kwa upuzi wa lile neno lililohubiriwa. Wayahudi wanadai ishara za miujiza, mstari wa 22, na Wayunani wanatafuta hekima. Lakini sisi, sema sisi, tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Yeye kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuzi. Lakini kwa wale ambao Mungu amewaita, Wayahudi na pia Wayunani, Kristo ndiye nguvu ya Mungu na pia hekima ya Mungu. Kwa maana upumbavu wa Mungu na hekima zaidi kuliko hekima ya wanadamu, nao udhaifu wa Mungu na nguvu kuliko nguvu ya wanadamu. Ndugu zangu, kumbukeni mlivyokuwa mlipoitwa kwa kipimo cha kibinadamu. Si wengi wenu mliokuwa na hekima, sio wengi wenu mliokuwa na ushawishi, si wengi wenu mliozaliwa katika jamii zenye vyeo. Lakini Mungu, sema Mungu, alivichagua vitu vipumbavu vya ulimwengu huu ili awaaibishe wenye hekima. Mungu alivichagua vitu dhaifu vya ulimwengu ili awaaibishe wenye nguvu. Alivichagua vitu vya chini na vinavyodharauliwa vya dunia hii, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko, ili mtu yoyote asijisifu mbele zake. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, alifanyika kwetu hekima itokanayo kwa Mungu, yaani haki na utakatifu na ukombozi. Hivyo kama ilivyoandikwa, yeye ajisifuye na ajisifu katika Bwana. Mungu alibariki neno lake kwetu siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapoingia kwa hali hii, ninataka kukwambia ya kwamba kuna nguvu katika msalaba. The cross is power. Biblia inasema ya kwamba ujumbe wa msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Huu msalaba ni nguvu za Mungu. Ninataka kukwambia mahali ambapo unaponisikiliza wakati huu ya kwamba hata katika yote yanayofanyika, msalaba wa Kristo Yesu bado una nguvu. Na neno hili la msalaba kwetu sisi ni nguvu.
Kwa wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu. Ndugu na dada yangu, ukiwa popote pale ulipo, kwa msalaba wa Kristo Yesu uko na nguvu, uko na ushindi. Na ninataka kusema ya kwamba katika huu msalaba, kama una nguvu utashinda. Ninakuombea mahali ulipo, hata kama makusanyiko yameathirika kanisani, lakini kuna nguvu ya msalaba, na huu msalaba uko nao kila mahali. Msalaba wa Yesu Kristo una nguvu. Tazama msalaba. Huu ni wakati wa kuangalia Golgotha. Huu ni wakati wa kuangalia Calvary. Huu ni wakati wa kuangalia msalaba wa Yesu Kristo, kuona nguvu za Mungu katika msalaba, nguvu ambazo zilileta wokovu kwa mwanadamu aliyokuwa amefungwa na shetani, aliyokuwa amefungwa na dhambi, aliyokuwa amefungwa na mapepo, aliyokuwa ameonewa na yule adui shetani. Lakini nguvu ya msalaba ikatukomboa. Na leo ninataka kukuelezea, tunapoingia katika kipindi hiki cha Pasaka, wapendwa, tukiwa kwenye lockdown kaunti ya Kajiado, tukiwa kwenye suspension ya maibada zetu, lakini nguvu za Mungu ziko pamoja na wewe. Nguvu za msalaba ziko pamoja na wewe. Jitie moyo, maana una nguvu. Mahali ulipo una nguvu. Leo unaponisikiliza, popote unaponisikia, una nguvu za msalaba. Hizi nguvu zinatingisha ufalme wa giza. Hizi nguvu zinashinda dhambi. Wakati ambapo unahisi kulemewa na dhambi, maana ndugu hayuko karibu nawe, dada hayuko karibu nawe, mchungaji hayuko karibu nawe, hatujakusanyika kwenye makusanyiko ya kanisa kama ilivyokuwa kwa kawaida, lakini una nguvu ya msalaba. Wewe tambua kuna hizo nguvu, na uambie Mungu, kwa nguvu ya msalaba ninashinda kila tabia isiyokupendeza, ninashinda kila ushawishi wa dhambi. Huu si wakati wa kubackslide. Huu si wakati wa kutenda dhambi, maana una nguvu popote pale ulipo. Tegemea hizi nguvu za msalaba. Ninakuombea nguvu za msalaba zifanye kazi ndani yako, zikuinue ukashinde kila changamoto, kila changamoto ya uovu, kila changamoto ya dhambi. Na kama haujaokoka, ninataka kukuambia ya kwamba kunazo nguvu za msalaba. Usiseme ya kwamba mimi sio sampuli ya wale ambao huwa wanaokoka. Mungu hana upendeleo. Huu msalaba ulikuwa kwa kila mmoja ambaye atauangalia msalaba wa Yesu na kusema hii damu iliyomwagika ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi zangu. Na unaamini katika hizo nguvu za msalaba, unasema damu ya Yesu inikomboe, damu ya Yesu iniweke huru kutoka kifungo cha dhambi, na utaona hizo nguvu ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Msalaba wa Yesu unachanganya hekima ya kiulimwengu. The cross of Jesus Christ confuses the worldly wisdom. Msalaba ni hekima ya Mungu. Can you imagine? Mtu kufa msalabani inaleta ushindi kwetu sisi. Mtu kufa msalabani inaleta nguvu ya kushinda uovu. Yesu kufa msalabani sio mtu yoyote, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu asiyekuwa na dhambi. Kufa kwake msalabani kukaleta ushindi na wengi tukaokolewa kwa sababu ya kazi ya msalaba. The wisdom of God, the cross of Jesus confuses the wisdom of men. Inachanganya. Watu hawaelewi. Shetani mwenyewe hakuelewa, hata sio tu haikuchanganya tu hekima ya wanadamu, ilichanganya hata hekima ya shetani na mapepo yake. Hawakuelewa. Walidhani ya kwamba yamekwisha, wakajua wameshinda walipomuua Yesu. Oh, haleluya. Wimbo ikaimba ikasema, walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaenda mbele. Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake waizi wanaokoka.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake dhambi zetu tumesamehewa. Jina la Bwana libarikiwe. Walipomuua Yesu wakafikiri wameisha. Hekima yao ilijua ya kwamba tutakapomwangika msalabani hawa Wakristo wataisha, watafagiliwa. Na hata leo ninamtangazia shetani katika ajenda yake na korona, anaweza afikiri kwamba anaimaliza kanisa, lakini kuna nguvu ya msalaba, kuna hekima ya Mungu. Tunatangaza ya kwamba kanisa la Kristo Yesu linaendelea kuimarika na linasonga mbele kwa nguvu ya msalaba. The cross confuses the worldly wisdom. Hekima ya kiulimwengu inachanganyikiwa kwa sababu ya msalaba. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, hallelujah. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema ya kwamba, hebu sikia katika hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu anasema ya kwamba akachagua wale ambao, inasema hivi ya kwamba, ndugu zangu, kumbukeni mlivyokuwa mlipokuwa mmeitwa. Mstari wa 26, kwa kipimo cha kibinadamu sio wengi wenu mlikuwa na hekima, sio wengi wenu mlikuwa na ushawishi, si wengi wenu mliozaliwa katika jamii zenye vyeo. Kama ni mwanadamu akitaka kutimiza ajenda yake, anachaguaga kwa hekima yake wale wanaitwa opinion leaders, influencers, people who have got influence. Anasema nikichagua watu ambao ni influential, if I pick people who have got a name, people who have got some kind of influence, wanaitwa opinion leaders, viongozi ambao wana ushawishi, then my agenda will sail through. That is the wisdom of men. Lakini Mungu hekima yake alichagua tu mtu tule hatuna mwelekeo. Anakuta jamaa ananuka samaki huko akivua samaki, anasema huyu na yeye anifuate, huyu ndio nitakaye mtumia. Acha samaki, njoo sasa ukavue watu. Wavuvi hawakuwa watu waliokuwa na heshima, walikuwa ni watu ambao ni taaluma ya chini. Akachagua hao. Akaenda akakuta mwingine ni mtoza ushuru, mtu aliyejulikana ni mrushi, mtu ambaye alionekana si wa kiungu, mtu ambaye kwa akili ya mwanadamu ndio ungekuwa wa mwisho kufikiria ya kwamba anaweza akatimiza ajenda ya Mungu. Lakini kwa hekima ya Mungu, Mungu akaita huyu mtoza ushuru, mtu aliyekuwa anaeleweka vibaya katika jamii, ni mwenye dhambi, ni mrushi, ni mtu anatudaidai kila saa, mpaka anapewa hongo, anafanyafanya hila hivi na vile. Halo? Lakini kwa hekima ya Mungu ambayo inachanganya ulimwengu, akachagua huyo mtoza ushuru, nifuate na nitakufanya mwanafunzi wangu na mvuvi wa watu. Jina la Bwana libarikiwe. Msalaba wa Kristo Yesu tunatangaza hata katika kipindi hiki cha Pasaka, hekima ya wanadamu ikachanganyikiwe kupitia nguvu za msalaba kwa jina la Yesu. Na Mungu afanye jambo, ajitwalie utukufu, ainue watu ambao wamedharaulika, afanye kitu, afungue watu ambao wameonekana sio kitu, lakini kwa kumtegemea Mungu awainue, awapandishe mahali ambapo ni mahali pa heshima, na katika wao hekima ya Mungu ikapate kudhibitika kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Msalaba asili ya mema. Jina la Bwana libarikiwe. Katika msalaba nikautua mzigo wangu. Katika msalaba tumesamehewa dhambi. Katika msalaba hekima ya Mungu inadhihirika. Jina la Bwana libarikiwe. Msalaba wa Kristo Yesu inatukumbusha ya kwamba tunachotakiwa kutafuta zaidi si hekima ya ulimwengu huu. Mstari wa 24, mstari wa 23 Biblia ikasema, mstari wa 22 samahani. Biblia ikasema Wayahudi wanadai ishara za miujiza na Wayunani wanatafuta hekima. Nataka kukuambia hivi. Lakini mstari wa 23 Biblia ikasema lakini sisi tunamhubiri Yesu.
Nataka kusema tegemea Yesu kwa kila jambo. Hata saa hii wakati ambapo, na nataka kuzungumza hata na wewe ambaye unanisikiliza kwenye njia ya mtandao. Wakati jambo kama hili limefanyika, Mungu kwa hekima yake tunajua kitu kizuri kitaenda kuzaliwa katika jina la Yesu Kristo. But we are also not ignorant of certain devices. Katika kipindi kama hiki nacho adui ako na agenda yake. Ana mpango wake. Lakini nataka kukuambia wewe mahali pale ulipo, popote pale utakapokuwa, mtegemee Yesu. Yesu ni vyote katika vyote. Jesus is all in all. Yote katika vyote. Ukiwa na Yesu umepata vyote. Mtegemee Yesu, muamini huyu Yesu. Ukianza kufuata miujiza utachanganyikiwa. Ukianza kufuata ishara utachanganyikiwa. Ukianza kutafuta hekima ya kidunia hii utachanganyikiwa. Lakini wewe mtafute Yesu, mtamani Yesu, na ndani yake kuna miujiza, ndani yake kuna ukombozi, ndani yake kuna hekima ya Mungu, ndani yake kuna kufunguliwa, ndani yake kuna kila kitu. Hallelujah. Ukimtafuta Yesu, msalaba wa Yesu Kristo, ukimtafuta huyu Yesu, msalaba inatukumbusha ya kwamba ukimtafuta huyu aliyekufa msalabani, una kila kitu mpendwa, una kila kitu. Miujiza. Biblia ikasema ishara hizi zitaambatana. Sisi hatutafuti miujiza. Nataka kukwambia mtoto wa Mungu, ukimtafuta huyu Yesu, maisha yako siku baada ya nyingine itakuwa maisha iliyojaa miujiza, maisha iliyojaa na ishara. Maana mtenda miujiza, yeye afanyaye ishara, yuko ndani yako na anatawala. Ninataka kukuambia hiki ni kipindi hatari. Biblia ikasema nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Jihadhari. Hata saa hii ya corona tukiwa tumeambiwa tusikusanyike, kuna wakora watajitokelezea. Utaenda kufuata huku na kule. Kuna muujiza huko kwenye ploti fulani, kuna muujiza huko kwenye kijiji fulani. Ninataka kukuambia huu ni wakati wa kumtafuta Yesu. Uache kukimbia huku na kule. Kwa Yesu kuna kila kitu. Hii kanisa iko wazi masaa 24 kwa maombi ya mtu kibinafsi. Haukatazwi kumtafuta Bwana, haukatazwi kuomba. Makusanyiko ndiyo yamekatazwa, lakini kumtafuta Mungu, mtafute. Ni wakati wa kumkaribia Mungu. Tafuta mtenda miujiza, tafuta afanyaye ishara, tafuta anayesamehe dhambi, tafuta anayekomboa, tafuta ambaye kuinuliwa hakutoki magharibi wala mashariki, bali kunatoka kwake huyu Yesu Kristo. Na ukimtafuta atakuinua kwa kila hali unayoweza kukutana nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Ninataka kusema kwa sababu muda wangu unaendelea kuyoyoma, ya kwamba msalaba unatukumbusha kuna utukufu baada ya dhiki. There is glory after tribulation. There is glory after a dark hour. There is glory beyond the cross. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, hallelujah. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, katika dhiki yoyote unayopitia na katika dhiki yoyote utakayokumbana nayo, hata sisi nimechukia hii hali ya sisi kufungiwa makanisa, ni hali mzito. Lakini wapendwa, ninataka kusema ya kwamba kwa kila dhiki, kwa kila hali, kwa lisala giza unaloweza kupitia, tunakumbuka. In fact, hii wiki ndio wiki ambapo tunakumbuka the passion of Jesus, wiki ambayo Yesu aliteseka, wiki aliyodhihakiwa, wiki aliyovikwa kofia ya miiba, wiki ambaye aliambiwa kama wewe ni mwana wa Mungu ujiokoe na sisi na utuokoe na sisi pia. Wiki aliyotemewa mate, wiki aliyofanyiwa dhihaka, akaambiwa ya kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu jiondoe hapa. Lakini ashukuriwe Yesu Kristo, hakujiondoa, maana alikuwa ameazimia kuutoa uhai wake kwenye msalaba ili mimi na wewe tuweze kuokolewa. Jina la Bwana libarikiwe.
Tunapokumbuka dhiki alizopitia Yesu, na baadaye akapitia dhiki kuu akiwa msalabani, na baada ya hapo, haleluya, baada ya hiyo dhiki yote, mpaka kukawa na giza katika ulimwengu masaa matatu ya giza nene. Oh, haleluya. Climax ya dhiki ambayo Yesu aliipitia. Lakini baada ya hayo yote, Yesu Kristo alifufuka kwa ushindi. Na kwa ajili hiyo leo tumemwamini. Kwa ajili hiyo mamilioni na babilioni ya watu wamemwamini. Kwa ajili ya kuvumilia dhiki, kwa kumtegemea Mungu, wengi wamepeana maisha yao kwa Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Na zaidi ya yote, neno la Mungu linasema amekirimiwa jina lipitalo majina mengine yawaye yote yale. Ninakutabiria kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba baada ya dhiki yako kuna utukufu. Baada ya dhiki yako kuna utukufu. Baada ya dhiki yako kuna utukufu kwa jina la Yesu. Lakini ni kwamba katika dhiki yako umtegemee Mungu. Jaribu ambaye huwapata watu wakati wa dhiki, wakati wa lisaa la giza, ni wamkane Yesu, ni wamtende Yesu mabaya. Lakini ukisimamia imani ndani ya Yesu Kristo, ninakwambia kwa jina la Yesu, baada ya dhiki yako utafutwa machozi. Baada ya dhiki yako utapanguzwa jasho. Baada ya dhiki yako utakumbatiwa na Yesu. There is glory after the cross, after tribulation, after all that difficulty you are going through, kunao utukufu kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. And as I come to the conclusion of this short sermon, ninataka kusema ya kwamba msalaba wa Kristo Yesu unatukumbusha ya kwamba yote yamekwisha kwenye msalaba. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 30, neno la Bwana linasema hivi ya kwamba bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanyika kwetu hekima itokayo kwa Mungu, yaani haki na utakatifu na ukombozi. Hivyo kama ilivyoandikwa, yeye ajisifuye na ajisifu katika Bwana. Yaani furaha yako. Maana Yesu msalabani, in the book of John 19 verse 30, Biblia inasema baada ya kuionja hiyo siki, Yesu akasema imekwisha. Akainamisha kichwa chake, akaitoa roho yake. Imekwisha kwa jina la Yesu. Hata korona tunatangaza imekwisha kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya korona imemalizika kwa msalaba wa Kristo Yesu. Nguvu ya magonjwa imemalizika kwa msalaba wa Yesu Kristo. Nguvu za adui shetani zimemalizika kwa msalaba wa Kristo Yesu. Imekwisha. Wakati wa kutumikishwa na shetani, wakati wa kuonewa na mapepo, wakati wa kuonewa na adui, wakati wa kuonewa na magonjwa, wakati wa shetani kujisikia ya kwamba yeye ndiye mwenyewe, ilikwisha kwa msalaba wa Kristo Yesu. Pokea ushindi wa msalaba wa Yesu. Pokea uponyaji kwa msalaba wa Yesu Kristo. Pokea neema kwa msalaba wa Kristo Yesu. Pokea hekima ya Mungu kwa msalaba wa Yesu Kristo. Pokea kuinuliwa kwa msalaba wa Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwa msalaba wa Kristo Yesu. Pokea ushindi juu ya dhiki unayopitia kwa msalaba wa Kristo Yesu. Maana kwa msalaba wa Yesu yote yamekwisha. Naomba mahali ulipo tuweze kumwomba Mungu na kuomba baraka juu ya kila mmoja wetu, ukitangaza yamekwisha, yamekwisha, yamekwisha. Msalaba wa Yesu ndiyo furaha yangu. Msalaba wa Yesu ndiyo ushindi wangu. Msalaba wa Yesu ndiyo baraka yangu. Msalaba wa Kristo Yesu ndiye furaha yangu. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Hakuna kama wewe. Baba, katika jina la Yesu tunakuinua Mungu, tunakutukuza, maana hakuna aliye kama wewe. Praise and worship wanaweza wakaja hapa wakitupatia wimbo mmoja tunapomwabudu na kumtukuza Mungu kwa sababu ya msalaba wa Kristo Yesu. Ninakutangazia ya kwamba Kuna nguvu za msalaba. Tunashinda katika nguvu za msalaba. We are overcomers. We are triumphant. In the cross of Jesus Christ, we shall triumph, we shall conquer, we shall overcome. Hata hii corona tunaishinda kwa nguvu za msalaba. Hii hali tunaishinda kwa nguvu za msalaba. Mwambie Mungu, sita backslide, sitakuacha, sitarudi nyuma, sitaacha imani yangu ndani yako. Ninashinda katika msalaba. Ni wakati wa Pasaka, ni wakati wa kusherehekea msalaba wa Kristo Yesu. Thank you Jesus.
Asili ya wema.
Rapo shatalabado.
Yesu, asante kwa msalaba.
Thank you.
Yesu, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo hapo msalabani, nina uzima, furaha daima, njooni tukafurahini hapo msalaba.
Muabudu Bwana ukiwa nyumbani. Mtukuze Bwana. Ropo shikalababuza. Oh, msalaba ndio asili
Asili ya mema,
nitatua mzigo hapo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
nina uzima, oh msalaba,
Msalaba ndio asili
asili ya mema,
mema, nikatua mzigo hapo.
nina uzima,
Mimi nina uzima, nina uzima, oh, furaha daima, njooni
tukafurahini papo.
Baba, katika jina la Yesu tunatambua nguvu za msalaba. Ninakushukuru maana ya kila moja ambaye ananisikiliza wakati huu. Ninamuombea ushindi katika nguvu za msalaba. Ninaomba ushindi juu ya dhambi. Ninaomba ushindi juu ya magonjwa. Ninatangaza kwa msalaba dhambi zako zimesamehewa. Natangaza kwa msalaba kila magonjwa yameshindwa, hata korona imeshindwa, nguvu ya korona imeshindwa kwa msalaba wa Calvary, katika jina la Yesu. Na kila ugonjwa, cancer, diabetes, high blood pressure, umeshindwa kwa msalaba. Kuumwa kwa mgongo, kuumwa na kichwa, tumbo, viungo vya mwili, natangaza uponyaji kwa nguvu za msalaba, kwa nguvu za msalaba. Ninatangaza ushindi juu ya kila tabia isiyotokana na Mungu kwa nguvu ya msalaba. Ninakuombea ushindi wa Bwana na kutangazia neema, na kutangazia neema ya kushinda, na kutangazia baraka za Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, zaidi ya yote tunakushukuru maana ya msalaba wa Calvary. Asante kwa ajili ya Yesu, furaha yetu, fahari yetu, oh, amani yetu, wokovu wetu, haki yetu. Asante Mungu kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Baba, ninakuinua na kukutukuza. Asante kwa kumtoa mwanao wa pekee afe kwa ajili yetu msalabani, na kwa ajili ya kifo chake leo tumepatikana, na wengi wanapatikana hata katika kipindi hiki. Na kemea roho ya kumwacha Mungu, na kemea roho ya kurudi dhambini kwa jina la Yesu. Ninaomba neema ya wokovu ikatembee, nguvu za msalaba zikatembee. Hili neno ambalo ni upuzi kwa wanaopotea, kwetu tunaokolewa ni nguvu ya Mungu, na ninaomba hiyo nguvu ikafanye kazi Hata kipindi hiki tukiwa kwenye lockdown, Mungu ingilia kati. Hii lockdown tunaomba ikaishe kwa haraka kwa jina la Yesu. Kwa nguvu ya msalaba tunasimamisha corona, tunang'oa corona kwa jina la Yesu. COVID-19, COVID-20, COVID-21, kila pepo inayojiita kwa jina la COVID tunaikemea kwa jina la Yesu, na hila zote za adui kupitia janga hili la corona tunasimamisha kwa jina la Yesu, tunasimamisha kwa jina la Yesu. Na ninakuomba Mungu, hekima yako na nguvu zako zikatawale kupitia msalaba wa Calvary. Asante Mungu wetu, maana wewe ni mwaminifu. Bariki serikali yetu Mungu, bariki rais wetu Mungu wa majeshi, ukamuongoze na ukampe hekima yako Mungu katika kuongoza taifa hili. Bwana, tunaomba hekima yako iwe juu yake na neema yako iweze kumsaidia. Bwana wa majeshi, tukiombea viongozi wetu wote, Mungu wa mbinguni ukaweze kuwasaidia. Gavana wetu, mbunge wetu, MCA wetu, viongozi wote walio katika uongozi, hata viongozi wetu wa kidini, Mungu tunawaombea wakati huu wakapeane mwelekeo ufaao kwa utukufu na sifa ya jina lako. Baba, tunakushukuru na kukuinua. Bariki kila mmoja ambaye mahali popote alipo, na neema yako Bwana iweze kuwalinda na kuwahifadhi watu wako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na tunasema amen, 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 amen. May the Lord be with you. I wish you all a happy Easter. May God be upon you. Msherehekee Pasaka vizuri ndani ya Bwana. Tuzingatie masharti ya COVID-19. Vaa barakoa yako, maintain social distance, na tuweze kuzingatia haya masharti yote, tukijua hili ni wimbi tu, lakini pia litapita. Kama vile Mungu alitushindania katika awamu ya kwanza na awamu ya pili, hata hii ya tatu ya hii pandemic ya corona, pia tutatokelezea kwa ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki, neema yake iwe juu yenu. Tukumbuke pia kumwabudu Bwana kwa sadaka zetu, tumwabudu Bwana kwa sadaka zetu, kwa mafungu yetu ya 10, kwa sababu kanisa la Kristo linaendelea. Kwa hivyo ni vyema ukumbuke kumwabudu Bwana. Ninataka kusema ya kwamba tuko na paybill number. Unaweza ukatoa sadaka yako, unaweza ukatoa fungu lako la 10. Kumbuka kuendelea kumheshimu Mungu. Na paybill yetu namba ni 403 24 05. 403 24 05. Alafu ukibonyeza hiyo itakwambia account number, kisha utaweka kama ni fungu, kama ni sadaka ya shukrani, utaweka ile sadaka ambayo unaongozwa na Mungu kutoa. Na baadaye itatuletea kwenye record zetu, jina lako litakuja kwenye record yetu, na Mungu amani atakubariki na ataendelea kukutenda makubwa. Na tunajua hata uchumi wako Mungu anashughulika nao wakati huu mgumu, na bado Mungu atakulisha, atakuvika na utatokelezea kwa ushindi. May God bless you. May his face shine upon you. May he keep you safe. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Amen.
Yote, yote, yote.